Na mtazamaji, tukiachana nayo tupate taarifa inayofungamana na siasa ambapo baadhi ya wagombea wa kaunti ya Trans Nzoia wanaoegemea muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wanataka maafisa wa usalama katika eneo hilo kuwa macho na kusaidia kulinda na kuandaa uchaguzi wenye uadilifu. Wakiongozwa na mgombea ugavana wa kaunti hiyo George Natembeya, viongozi hao bila ushahidi walidai kwamba wapinzani wao wanapanga kusafirisha watu kutoka kaunti jirani ili kushiriki kiharamu kwenye uchaguzi. Wakati huo huo, maafisa wa chama cha DAP Kenya katika kaunti ya Busia wamekihamia chama cha ODM na kumuidhinisha Paul Otuoma kugombea ugavana.
Azimio, Azimio.
Akiongea huko Amagoro Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, mgombea ugavana wa kaunti hiyo George Natembeya alidai kuna njama ya kuvuruga uchaguzi mkuu. Mgombea huyo anadai kwamba kuna mpango na baadhi ya wanasiasa ya kuwasafirisha watu kutoka nchi jirani ili kushiriki kiharamu kwenye uchaguzi.
Trans Nzoia ni Kenya ndogo, kabila zote ziko Trans Nzoia, na ukiweza kuendesha Trans Nzoia vizuri na ubalance jamii zote vizuri, hata kuwa rais wa Kenya ni rahisi sana. Ama namna gani? Unateka advantage kupanga watu, watu wakae vizuri, wafurahie uongozi wako, ulete maendeleo. Kila jamii itasikia kule mtu wetu Trans Nzoia anakaa mzuri.
Kila Mteso, kila kura ya Mteso katika kaunti ya Trans Nzoia itawekwa kwa kapu la Mheshimiwa George Natembeya kwa mikono.
Haya yanajiri huku viongozi wa magharibi wanaoegemea muungano wa Azimio wakiwahimiza wafuasi wao kuwapuuzilia mbali wagombea ambao wanatumia semi za matusi kwenye kampeni zao.
Msibahatishe. Kura lazima tupeleke mahali ambako tutalindwa. Tusipeleke kura mahali ambako kuna hasira, kuna chuki, kuna kugombana. Mtu anatusi karibu kila mtu, anatusi President Uhuru, anasema kuwa alikuwa anatafuta kura na Uhuru analala. Anatusi karibu kila mtu. Mtu ya matusi hawezi kuongoza nchi hii.
Mulisikia akinitusi? Mwambie tarehe 9 mwezi ujao chuma chake kimotoni. Na hayo madharau na matusi ametuonyesha kama watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, haki ya Mungu yatakwisha tarehe 9.
Wakiongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, viongozi hao walizuru eneo la Chebarus katika eneo bunge la Cherangani na soko la Namajalala lililopo katika eneo bunge la Kwanza, huku wakiwashutumu wanasiasa wanaoeneza siasa za migawanyiko. Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye ananuia kumrithi gavana Sospeter Ojaamong kwa tikiti ya chama cha DAPK, ameathirika pakubwa baada ya baadhi ya maafisa wa chama hicho wa kaunti hiyo kumuidhinisha Paul Otuoma wa chama cha ODM kugombea kiti hicho.
Leo tumemkaribisha Mheshimiwa mtarajiwa Governor Otuoma kufanya na yeye kazi katika Busia County. Na lengo letu la kwanza ni kuona ya kwamba tumefanyia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga campaign ya kumfanya akuwe the fifth president of this country.
Katika mkoa wa Magharibi yote iko hiyo harmonization. Ni hapa tu Busia ndio ilikuwa bado unapata kwamba katika kinyang'anyiro cha ugavana unapata tulikuwa na two candidates wa Azimio. So mimi nataka kuwashukuru kwa heri yao wenyewe, hawajangoja ile headquarters, wenyewe wamesema sisi ndio wakaaji wa Busia, sisi ndio tunajua ile kiatu tunavaa, na wametoa hiyo mapendekezo na wakatuita hapa na kusema tunataka tutembee pamoja.
Wakati huo huo, seneta wa Pokot Magharibi Samuel Poghisio ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwapigia kura wagombea wa chama cha KANU na mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We are doing well in West Pokot. I think we should think about where we came from, and now things are turning the corner. Baba is gaining, then Azimio is gaining. We hope for the best. We are ready to welcome Baba and his team, Azimio team, on Thursday in West Pokot. Tunataka tu wananchi wote wa West Pokot wakuje siku hiyo tushangilie, lakini pia tumsikize na tumpatie kura zake. Kura zinatakikana ziwe Ya kupitisha mtu mara moja, mara ya kwanza.
Gichuki Wachira, Kurunzi Mashinani.